Maana yake kushukuru kunaimarisha uhusiano wako na Roho Mtakatifu.
It means thanking, you make firm your relationship with the Holy Spirit.
Kushukuru kunamfurahisha Roho Mtakatifu.
Thanking makes the Holy Spirit to be joyful.
Kushukuru kunaimarisha uhusiano wako na Roho Mtakatifu.
Thanking confirms your relationship with the Holy Spirit.
Kutoshukuru
And not thanking
kunamhuzunisha Roho Mtakatifu.
makes the Holy Spirit to be sad.
Kinyume chake itakuwa ni kweli.
The opposite is true.
Kwa hiyo shukrani ni kibibilia.
So thanksgiving is biblical.
Kitabu cha Zaburi 9:1.
The book of Psalms 9:1.
Zaburi 9:1.
Psalms 9:1.
Nitamshukuru Mungu kwa moyo wangu wote.
I'll thank the Lord with all my heart.
Kitu ambacho nataka ukinoti, shukrani iko katika degrees, iko katika viwango.
One thing I want you to note, thanksgiving is in degrees.
Maana yake wote tunaweza tukashukuru, lakini utoaji wa shukrani upo katika viwango.
We may all be able to thank, but the giving of thanksgiving is in levels.
Daudi mtu wa mafuta na mtu wa ufunuo
David, full of revelation and anointing,
anasema nitamshukuru Mungu, nitamshukuru Bwana si kwa moyo wangu, kwa moyo wangu wote.
he said that I will praise you. I'll praise the Lord, not with just my heart, but with all my heart.
Maana yake shukrani inayompendeza Bwana ni ile inayong'ooka kwenye moyo, ni ile ambayo inatokana na moyo, ni ile ambayo inatokana na moyo.
It means the thanksgiving that's pleasing unto God is the one that comes from the heart. Is that which comes from the heart. Is that which comes from the heart.
Kwa hiyo utoaji wa shukrani uko katika viwango.
So the giving of thanksgiving is in degrees.
Anasema nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yote ya ajabu, matendo yako ya ajabu.
I'll praise the Lord with all my heart. I will tell of all your marvelous works. Your marvelous works.
Nikupe hekima nyingine ama ufunuo kwa habari ya shukrani.
Let me give you wisdom and revelation.
Shukrani yenye tija mbele za Mungu ni ile shukrani ambayo umechanganya na umeambatanisha na sababu.
Thanksgiving that is pleasing unto God is the one that you have attached with a cause.
Yaani shukrani yenye nguvu ni ile ambayo umeambatanisha na sababu.
Thanksgiving that has power is the one that is attached to a reason.
Hata wewe siwezi nikakupigia simu nakushukuru sana, nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Even you, I cannot just call you telling you, I thank you, I thank you, I thank you.
Lazima uulize kwa nini.
You have to ask why.
Ndio maana Daudi alikuwa na hekima, alikuwa anamshukuru Mungu kwa sababu ya.
That's why David was wise. He was thanking God for a particular reason.
Kwa hiyo ni lazima kila unapotoa shukrani uambatanishe na sababu.
It's important each time you give thanks to attach it to the reason.
Baba, ninakushukuru kwa sababu nimefaulu.
Father, I thank you because I've succeeded.
Baba, ninakushukuru kwa sababu najua utanifaulisha.
Father, I thank you because I know you make me succeed.
Baba, ninakushukuru kwa sababu ya siku ya leo.
Father, I thank you for today.
Baba, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako.
Father, I thank you for your word.
Baba, ninakushukuru kwa mawazo mema unayoniwazia.
Father, I thank you for your great thoughts upon me.
Kwa hiyo shukrani, sababu inafanya shukrani yako iwe na mashiko.
Thanksgiving, reason makes your thanksgiving to be powerful.
The last point of mine about shukrani.
Point ya mwisho kuhusu thanksgiving.
Mungu hawezi kujishukuru.
God cannot thank himself.
Mungu hawezi akasema I thank me.
God cannot say najishukuru.
Hata grama hairuhusu.
Even grammatically it's wrong.
Kwa kuwa Mungu hawezi kujishukuru, Mungu anategemea ashukuriwe na wewe.
Because God cannot thank himself. So he expects you to thank him.
Kwa hiyo wote tuna deni kwa Mungu la shukrani.
So all of us are indebted to God by thanksgiving.
Zaburi 95 mstari wa 2.
Psalm 95:2.
Zaburi 95 na mstari wa 2.
Psalms 95:2.
Anasema tuje mbele zake kwa shukrani.
Let's go before him with thanksgiving.
Maana yake shukrani ni kipaumbele cha ufalme.
Thanksgiving is the priority of the kingdom.
Anasema tuje mbele zake.
He says, let's come before him.
Maana yake shukrani ni kitu cha kwanza mbele za Mungu.
It means thanksgiving is the first thing before God.
Anasema tuje mbele zake kwa shukrani.
Let us come before his presence with thanksgiving.
Andiko hili linafanana na Zaburi sura ile ya 100 na mstari wa 4.
This scripture is similar to Psalms 104.
Zaburi ya 100 na mstari wa 4. Anasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru.
Enter his gates with thanksgiving.
Mtu anapotaka kuingia kwako, iwe ni ofisini, iwe ni nyumbani, huwa ana knock, huwa anabisha hodi.
When someone wants to come to your place, he knocks.
Maana yake shukrani ni hodi ya kiroho.
It means thanksgiving is the spiritual knock.
Kwa hiyo kwa Mungu tunapoingia tunabisha hodi,
So unto God we go by knocking,
lakini hatusemi hodi hodi, tunasema shukrani.
but we don't say hello, hello, we say thanksgiving.
Maana yake shukrani ni master key kwa ajili ya kufungua uwepo wa malango ya uwepo wa Mungu.
Thanksgiving is the master key to open the gates of the presence of God.
Anasema njooni kwa shukrani, ingieni kwa shukrani.
It says enter with thanksgiving.
Hauingii ofisini kwa mtu bila kugonga mlango.
You don't go to someone's office without knocking.
Lazima ubishe hodi.
You have to knock at the door.
Unaweza ukarudishwa kama hujabisha hodi.
If you didn't knock, you can tell people to return.
Kwa Mungu shukrani ni hodi ya kiroho.
And to God,